Nina ushuhuda moto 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 moto, mchepuko kafumaniwa, alafu baba mwene nyumba kaenda kumwambia mke wake, yule mwanamke nilikuwa natembea naye amefumaniwa. Biblia inasema zini na mwanamke ana akili kabisa, yaani majitu anaozinizini ovu hayana akili. Kila mwanamke anayezini naye anaacha akili. Sasa anaenda kumwambia mke wake kwamba yule nilikuwa anatembea naye kafumaniwa. Maana yake nini? Kavurua, kachanganyikiwa. Yeye alijua yuko peke yake, kumbe mchepuko kawapanga. Mchepuko alikuwa na mume, mume kamfumania na mwanamke mwingine, zimepigwa zimepigwa. Huyu baba anasema, akamwambia mke wake, bwana, yule fulani nilikuwa anatembea naye kafumaniwa. Huyu dada nilimwambia hivi, mtoe huyo mchepuko kwa shetani, kuna kitu Mungu atafanya. Huyo dada ashukuriwe Mungu. Huyo dada ni mwanafunzi wangu mzuri, katika wanafunzi ninaojivunia. Hakuna statement yangu ninayomwambia asiyoishika. Alivyomtoa kwa shetani ndio mchepuko kumbe alikuwa na mume wake anaharibu ndoa ya mwenzake. Sasa kafumaniwa na mume wake na mwanaume mwingine, walikuwa kwenye hizo nini si BNB, kafumaniwa huko, zimepigwa. Huyu mume wa huyo dada ndo akajua, anakuja kumwambia huyu, ndo aliyempa taarifa kwamba fulani kafumaniwa. Wanawake wenzangu, silaha zetu zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Ngome yoyote inaweza ikaanguka. Mwanamke ukikomaa, ukiacha mauchungu na maasira, kaa magotini, msii Roho wa Bwana, soma neno la Bwana, chukua zile silaha. Yule tu, Paulo alimtoa Iskanda kwa shetani, na wewe mtoe kwa shetani. Sasa tatizo usomi neno, maarifa utayatoa wapi? Unadhani kulalamika tu na kunung'unika tu. Endelea kunung'unika, wenzako tunaomba. Endelea kusema, wenzako tunapiga, tunapangua, tunabomoa, tunaharibu, tunatuma manyigu, tuma manyigu.